Has_Billion, leo ni siku yenye matukio mengi, lakini moja ya matukio ambayo yamemulikwa zaidi na jicho la HB ni tukio la EsmaPlatnumz kuzama kwenye penzi la Coy Mzungu. Yaani amepata mwanaume wa Kitanzania, mwanaume ambaye anafanya kazi kwa partnership pia ya Wasafi. Ninazo stori zote kamili kwa ajili yako. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kabisa ulitembelea hapa HB TV, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha wacha nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, unaambiwa moja ya story ambazo ni kubwa zaidi kwa nchini Tanzania siku ya leo ni story ambayo imetokea na imejitokeza hapa nchini Tanzania, ambapo unaambiwa EsmaPlatnumz leo ameingia kwenye headlines mara baada ya kuonekana akiwa na Coy Mzungu. Maswali ya waandishi akawa amerindima na akajikuta pia amelazimika kujibu uhalisia wa kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. EsmaPlatnumz akiwa ni dada wa DiamondPlatnumz, lakini pia Mwana Has_Billion alitupa kidogo udokezo juu ya kitu ambacho kinaendelea, maana mwanzoni tulisikia stories za Esma sio muolewaji, hategemei kuolewa, sio mwanamke ambaye anahitaji kurupukia mahusiano, na tukaona pia kuna baadhi ya sherehe zilifanyika, ndoa ikafanyika, ndoa moja kubwa sana, it was a mega bwana. Lakini kwa bahati mbaya pia ile ndoa ikawa imeharibika. Mahusiano kadhaa pia tuliyasikia nayo pia yakawa yamevunjika. Sijajua huyu jini mkatakamba anatokeaga wapi, lakini ndio hivyo pia anajitokeza na anayavuruga mahusiano ya star huyu EsmaPlatnumz. Tutegemee kuona lolote kuanzia sasa kati ya Esma na Coy Mzungu, japo Esma ukipiga naye sori kawaida anakuambia Coy Mzungu hana majibu ya uhakika kama ni mpenzi wake ama la. Kwa hiyo bado yuko njia panda. Lakini miongoni mwa story kubwa zaidi na headlines ambazo zimetapakaa sana mitandaoni leo ni kwamba EsmaPlatnumz penzini na Coy Mzungu. Nami naisogeza kama ambavyo pia nimeipokea kwa ajili yako. Endelea kuwasemea Has_Billion kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine ambazo tutakuwa tumezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Like that way.
Tukiangalia msimamo wako pengine kwenye tuzo za nyumbani kidogo ulitaka kukaa pembeni.
Yes.
Kwa nini?
Sababu ya tuzo kufa, I was the reason. Kwa sababu mimi nilinyimwa, watu wakamind, wa Tanzania wakazungumza. So ili zinapokuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo ndani yake. So nikapata wasaa kuongea na Mheshimiwa Waziri, nikamwambia Mheshimiwa Waziri una nia njema na Mheshimiwa Rais ana nia njema sana, lakini wakati mwingine watu wa chini wanaharibu. Nikamwambia muziki ni biashara. Mimi naweka hela nyingi kwenye promotion, kwenye kupromote kazi yangu. No, sio millions, billions of money naweka katika kupromote kazi zangu. Shoot video moja ya 50,000 USD, 100,000 USD. So inawezekana mtu mmoja kwa kauli yake tu labda akasema kama nyimbo bora si fulani au sijui nini, mtu anaweza akabadilisha investment yake yote akaiua kwa kitendo cha dakika moja tu, kwa sababu chini kulikuwa kuna watu ambao bado sina kusiwaamini bado. Nikamwambia pengine
Kwa hiyo unataka mfumo mzima ubadilishwe na kuwe na uwazi wa kutosha.
ilikuwa kutazama, siwezi kujua sasa hivi kuna mfumo gani, lakini pengine tunapoenda mbele tukitazama tutaona pengine kuna mabadiliko ambayo yanaridhisha. Ila kwangu mimi nilikuwa mwazi kwamba muziki mheshimiwa ni biashara. Mimi kushindana na mwanamuziki wa Tanzania hata kama nitashinda, mwisho wa siku soka nimemsaidia yule. Kwa nikishinda yule sikaumia, nimemharibia biashara yake. Lakini natamani sana niwe mwanamuziki ambaye natoka nje kimataifa, yani nahangaika kukuza muziki na muziki ukue, nishirikiane na wanamuziki wenzangu kukuza muziki wa Tanzania na sio kuonekana bora zaidi ya mwanamuziki wenzangu wa Tanzania.
Lakini unasema mcheza kwao hutuzwa bwana, wanatakiwa wakutuze ukiwa nyumbani.
Ya, kweli wanapoona nastahili kutunzwa watanituza. Kama juzi waliona labda nastahili kutunzwa, walinituza, walinipa tuzo ya heshima, nashukuru. Nilisema kitu kimoja, nimemwambia sisi Wasafi tuko makini sana kwenye biashara ya muziki. Yaani muziki tunaupa thamani, tunautreat kama biashara. Hatufanyi, yani tunahakikisha tunajisajili, tunahakikisha tuna, yani kila kitu. Sasa Ilitoka masuala ya mirabaa, nakupa mfano. Kutoka mirabaa kwenye mirabaa, kwenye top 10 ya mirabaa hakuna msanii hata Wasafi. How does it even make sense? Unasemaje katika top 10 hakuna msanii wa Wasafi? Hivi unataka uniambia hakuna msanii wa Wasafi kwenye mirabaa kuuza nyimbo muziki Tanzania? Ina maana timu iliyokuwepo chini inamwangusha waziri. Ina maana kuna timu ambayo haikuwa sahihi. Alafu unakuta kwamba kwenye selling zote sisi ndio tunaongoza. Nauliza, mnachukua takwimu kutoka wapi? Kutoka takwimu kutoka kwenye mitaani, kwa sababu ukienda kwenye digital platform tunaongoza. Mitaani tunaongoza. Hatumaanishi, asimaanishi kama hakuna wengine wanafanya vizuri. Lakini huwezi kuniambia hakuna msanii wa Wasafi katika top 10, afu kuna wasanii wengine, sizungumzi kwa ubaya. Kuna msanii mmoja nimeona amewekwa pale anasema, "He, hata huyu katuzidi sisi Wasafi wote." Yaani unajua kabisa sasa ukiongea utaonekana mbaya. Utaonekana Diamond yeye ajifanya ni mkubwa kuliko wengine. Lakini uhalisia haukuwa sahihi.
Tuzungumzie kipindi cha Netflix, umekipamba sana.
Yes. Kweli.
Kwa ujumla uzoefu wako ilikuwaje wakati mnatengeneza?
Imenifunza kuwa makini na watu na waita marafiki. Andile nilitegemea anaboreshaje uhusiano wangu mimi na mama watoto wangu, ili kuona kwamba pengine labda angeweza, kwa sababu rafiki yangu kunishauri, nikabadilika tabia yangu, nikabadilika mwenendo wangu, labda sikutulia na familia yangu. Lakini yeye ameamua kunizunguka. Na mimi namhadisia story, yani yeye kumbe ananizunguka. Anatamani nilichokuwa nacho.
Na hizi taarifa za wewe unataka kuoa ni kweli?
Taarifa za mimi kutaka kuoa. Of course kila binadamu anatamani kuoa.
Mimi nakuuliza wewe, nasikia unataka kuoa.
Nitaoa. Nitaoa.
Nasikia unataka kuoa.
Yes, natamani kuoa, nataka nioe, naelekea kwenye kuoa, niseme hiyo kauli sahihi zaidi.
Hivi karibuni.
Naelekea kwenye kuoa, inawezekana.
Bi harusi ndio tunamsikia sikia au utaweza kutuambia hapa?
Bi harusi watu watamuona.
Tunamuona tayari au bado?
Sasa inawezekana kama miongoni mwa watu ambao washawahi kumuona au pengine inawezekana hawajawahi kumuona, lakini kama mvulana naelekea kwa mwanaume sasa hivi, of course natamani nioe, natamani nitulie. Muda utafika.
Kuna watu wanasema Mama Dangote ndo anakupangia wewe uoe lini na uoe nani.
Hapana, kwanza wanamkosea sana mama yangu. Mama yangu hawezi kunipangia. Kwa umri niliofika sasa hivi kweli nitapangiwa na mzazi? Au maisha yashaisha zamani sana ya mzazi kukupangia wewe umuoe nani au usimuoe nani. Mama yangu hawezi kunipangia kabisa.
Kwa hiyo sasa huyu bi harusi ni kutoka Zanzibar sio?
Haka kweli sijajua bado. Leo unaona kuna watu kama wakina Ibra, watu sijui wakina Angela, wakina nani, hao wote sasa hivi ina maana ukiangalia ni kama wajukuu zangu mimi kimziki. Naona sawa wamekuwa wajukuu zangu. So nafurahi kwamba nilitoa mtu na nikaenda kuwatoa watu. Na naamini atawashika wengine. Lakini na mimi pia tunaendelea kuwatoa na watu wengine tena. Watu kama wakina Zuchu sasa tumewatoa ambao wanafanya vizuri, inshallah baadaye nao wataenda kuwatoa watu wengine. Sasa nafikiri ndio kitu ambacho sisi tunafaa kukitazama kama Watanzania. Ndio tukienda kwenye topic ile, Watanzania wanapenda sana kuona nani ni bora kuliko fulani kwenye nchi. Sio nani namba moja. Ukiangalia Nigeria, ukisema msanii namba moja nani Nigeria, unaweza usimpate. Wote wanafanya vizuri. Lazima Tanzania tuende tufike huko. Tusifike hatua ya kwamba ili fulani afanye vizuri lazima amshushe mtu fulani. Ili fulani afanikiwe lazima fulani adondoke. Hatuwezi kufanikiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.